ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Ni sababu mtu akipatikana na hasad ama ain, afaa asome ruqya, hii itamsaidia. Afaa asome ruqya hii biidhnillahi, itamsaidia kumuondoshea ile ain ama hasad. Naam, hii moja kusomea ruqya. Ama tiba ya pili ni kufanya nini? Kupatikana yule, ikiwa wamjua yule aliyekupiga ain. Unajua jamaa alipokuja aliposema hivi ndio kila kitu, yani sengine wajua. Za mtu wauza chakula chako akaja, hichi chakula kikaoza chote hapo hapo. Waweza jua ni fulani ndio alinipiga hili ain. Sasa tiba yake ni kufanya nini? Ima ruqya, ama ya pili apatikane yule ain, aoshe viungo vyake kama kutawadha mikono yake, kichwa chake, kisha yale maji ya kingwe, yale maji yafanye nini? Ya kingwe, kisha yule aliyofanywa ain ama hasad aoge yale maji. Hii pia yaondosha ile hasad, ni tiba kama ilivyokuja kwenye Sahih al-Bukhari. Ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka na masahaba zake, hadithi ya Sahl ibn Hanif, wakatoka. Sasa Sahl ibn Hanif akawa yuaoga kwenye ziwa hivi, akavua nguo yake ile juu akawaoga. Amir ibn Rabi'a akamuona, na Sahl ibn Hanif alikuwa ni mweupe, yani alikuwa ni mweupe kiasi jua la kule vile lilivyo, alafu na ule weupe wake washangaza, yani ni mweupe mashallah, alafu ngozi yake mzuri. Amir ibn Rabi'a akamwona akasema, ma raaituka al-yawm wala jilda mukhabba'atin. Sema ma raaituka al-yawm wala jilda mukhabba'a, sijaona kama nilivyoona leo. Yani alipomuona mweupe alafu ngozi yake mzuri mashallah, yani laini, yani tofauti na mtu aliyopigwa na jua, ngozi huwa imekomaa. Wala jilda mukhabbaa, akasema wala sijaona ngozi ya mukhabbaa. Mukhabbaa ni mwanamke ambaye amewekwa kwenye khidr, yani wale Waarabu zamani ilikuwa yule msichana ambaye hajaolewa kuna sehemu yuakaa yaitwa khidr, yuaketi hatoki huko, yani haonekani na macho ya watu wala hapigwi na jua. Pale akitolewa akiolewa ngozi yake iko fresh, yani tofauti na wanawake wa sasa, wasichana wa sasa wazunguka wapigwa na jua, ngozi imekomaa kiasi siku yolewa mpaka apelekwe saluni aketi masaa 4 abambuliwe bambuliwe, yani ule ukomavu wa miaka yote aliyopigwa na jua ndio pale. Alafu akiolewa siku ya kwanza mpigwa sijui madawa mangapi, masaa 4 shekhe, mtu anketi saluni kwa kuwa bibi harusi, ngozi imekomaa shekhe. Ndio pale siku ya kwanza mume akimwona mzuri, akiamka asubuhi akienda kioga, yuona nkoniwa. Siku ya kwanza ona ngozi mzuri, siku ya pili ona huyu si kweli, mimi nimekoniwa. Kwa hiyo asli ya wanawake waqarna fi buyutikunna, ili ngozi ziwe fresh. Wasichana wakiolewa, hata mtu akiambiwa mahari 300,000 kweli waridhia, lakini ngozi imekomaa kisha ambiwa 300,000 400,000, hakuna mtu atatoa. Kwa hiyo akasema wala jilda mukhabbaatin, sijaona kama ngozi hii yani ya mtu ambaye hajaonekana na macho wala hajapigwa na jua. Pale pale Sahl ibn Hanif falubita, akaanguka pale pale, kimya. Subhanallah, kimya Sheikh, kusema maneno hayo alianguka pale pale, watu wamwangalia haamki Sheikh. Watu wakakimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Sahl ibn Hanif ameanguka na hainuki, hainushi kichwa chake.
Akauliza, hal shakaktum min ahadin, kuna mtu mwamshuku? Watu wakasema Amir ibn Rabi'a. Huwa Amir ibn Rabi'a alipomuona amesema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akaambia halla barakta, halla barakta. Ukimwona mtu hivyo sema nini? Tabarakallah, tabarakallah. Ndio maana Sheikhuna Sheikh Abdul Razzaq kwenye hii alifanya istinbat akasema, ukifurahishwa na alichonacho mwenzako wasema tabarakallah, na ukifurahishwa na ulicho na chako mwenyewe wasema masha Allah. Walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Wazi. Kwa hiyo cha mwenzako wasema nini? Tabarakallah. Chako wasema masha Allah. Lakini Sheikh Fauzan akasema yote ni sawa, masha Allah, ukisema cha mwenzako chako yote ni sawa, lakini atamu wallahu a'lam ni hivi alivyosema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, kwamba cha mwenzako sema tabarakallah, chako sema masha Allah. Tayib, kwa hiyo hii ikaonesha kwamba kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Amir ibn Rabi'a akamwambia aoshe, akaosha mikono yake na atraf za miguu yake, yani kama kutawadha, akaosha, kisha yale maji yakachukuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamwagia nani? Sahl ibn Hanif, pale pale akaamka, pale pale akaamka. Kwa hiyo hii ni tiba, mtu kifanywa ain, ikiwa wamjua aliyekufanyia ain, na sengine mtu usikatae, lakini sasa ukiambia wewe ndio ulinihusudu, mvita hivyo, mvita. La, kama wewe ulimwangalia mwenzako vibaya ama ulisema maneno ulifurahishwa na kitu chake na hukusema tabarakallah, kisha likampata lilompata, basi jua wewe ndio uliomhusudu. Kwa hiyo kubali tu utawadhe, aogee yale maji, aondokewe na ile hasad. Kwa hiyo ain tiba ni mara mbili, imma kwa kusomewa ruqya kama ilivyokuja hapa, la ruqyata illa min ainin au humatin, ama kwa hii hadithi tuliyoitaja kwamba kuogea maji ya yule aliyekuhusudu.